Katika hili kuunga mkono juhudi hizi za mkoa, kufanya jambo hili lisiwe jambo la makaratasi, lende likawa jambo la vitendo kubadilisha mkoa huu wetu wa Dodoma. Lazima ikiwezekana, niliona kina mama hapa wanapita, lazima tuwe na kijiji maalum cha utalii tukiite. Sitaki kusema tuite kijiji cha Wagogo, manake kuna Warangi na makabila mengine. Lakini mtu akienda kijiji maalum kwa jina nitaloliita, hata kijiji cha Wagogo, pote ya mbali, wakwe zangu mimi hao. Mtanzania akija mgeni yote ambaye nenda katembelea kijiji cha Wagogo, ataona watu wanaozungusha shingo, watu wanaozungusha mikono, lakini na Warangi wengine waliopendeza vizuri na shanga zao mabegani. Hili kuunga mkono hili lifanyike kwa kasi sana. Nina imani lipo katika mpango huu wetu mkakati. Tukilifanya hili, watu watataka kuona mila za kitamaduni za Kigogo. Ende akaona kina mama wanaotikisa mabega na kina baba wanaofanya ile kazi. Mzee Mavunde ana kauli mbiu yake anasema singulization. Watu wanatamani kuja kuona katika eneo hilo. Lakini kubwa leo hii Dodoma, najua mkakati huu unakuja kuhakikisha kwamba tunaenda kusonga mbele. Na hasa nishukuru ofisi ya TAMISEMI ambao kwa kazi kubwa inayofanya na kuunga mkono kazi hii kubwa. Katika mpango huu ikiwezekana tuangalie jinsi gani tutafanya eneo la stendi ya SGR liwe eneo la utalii. Katika mpango hata PPP tuna mpango gani kuhakikisha eneo lile katika nyumba zilizoongea, ikiwezekana hata katika utaratibu wa PPP kubadilisha eneo lile, kulifanya eneo la kitalii zaidi. Mgeni akifika pale anaanza kushangaa kabla hajaingia katika jiji la Dodoma.
Na kwa mfano sisi tunasema kwenye utalii Dodoma tumetengeneza mashamba makubwa, na mashamba yale makubwa ni ecotourism. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tunapokea fleet ya watu na maombi mbalimbali kutoka Msumbiji, Malawi, wanakuja kujifunza kuhusu programu yetu ya BBT, Building a Better Tomorrow, ambayo vijana wamepewa mashamba kule Chinangali na kule Ndogowe Mlazo, na tutaendelea na Chemba na Bahi. Wamekuwa wanakuja kwa ajili ya kujifunza, na hiyo pia ni pati nyingine ya utalii. Sasa kwa mfano watu wa michoro ya mapangoni, tukikaa kwenye sineji moja, tukakaa na watu wa swaga swaga, wale watu wakija wakati wanaanza kujifunza kuona namna gani sisi tunaendesha mifumo yetu ya chakula kwenye kilimo, pia wao watakuwa wameingia katika hatua nzuri sana ya kufanya utalii katika nchi yetu.